La mwanzo, tupo siku njema za Dhulhijja, ni siku ambazo al-amalu salihat fihinna habu ila Allah, amali njema zinapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zitakazotendwa ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja Allah anapenda sana. Na kwa maana hiyo hakuna la zaidi ya kusema tujipinde, tujipinde katika kheri zote bila kuchagua. Fanya hili, fanya lile, huwezi ukajua lipi litakunusuru kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie fursa hii kwa kusema ndani yake kuna udhiya, tutachinja, na ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezwa baada ya sala achinje, pale Allah alipomwambia fasalli lirabbika, hebu sali idi hiyo, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, alafu pia uchinje mnyama. Kwa hiyo kuchinja itakuwa ni jambo la wajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa ihsani na mapenzi yake atutakabalie, tuisherehekee Idi salama salimini, na zile taratibu zaidi tunamuomba Allah zivae katika maisha yetu yote, kwa sababu taratibu ya Idi ilivyo, watu huvaa vizuri, hula vizuri, hutembelea ndugu. Haya ni maisha ya Muislamu yote kwa ujumla. La mwisho nitoe mwongozo tu wa tiba kidogo. Muislamu au binadamu anasibiwa na maradhi ya aina tatu au ya aina nne. Binadamu katika afya yake hupata mtihani wa mambo makuu matatu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya kimwili, tunasema maradhi ya nafsi. Maradhi ya pili ni maradhi ya kiakili, na maradhi ya tatu ni maradhi ya kiroho. Maradhi ya nafsi ni mtu ana PID, joto vimbe. Huyu hutokwa na uchafu mweupe katika ada za kina mama, ikiandamana na UTI makali. Haya dawa zake ziko pharmacy, lakini pia na za kiasili zipo, nasi pia tunashughulika nayo. Lakini maradhi ya ulcers chronic, madonda ya tumbo ya kikifiri, na dawa zake pia tunazo. Lakini maradhi ya nafsi, maradhi ya homa, maradhi ya diabetes ya sukari, maradhi ya saratani kensa, maradhi ya fibroid, vimbe za kina mama, maradhi ya thyroid ile goita, maradhi ya arthritis mifupa, wa mashbaha dhalika. Haya ni maradhi ya nafsi na ni mengi, na maradhi haya tunaita ya kibaiolojia, tunazo tiba zake. Hili ni fungu la kwanza. Fungu la pili la maradhi ni maradhi ya kiakili. Maradhi ya nafsi yakikupata, akili haisalimiki na roho haina utulivu. Lakini maradhi ya akili nayo huenda azimu. Mtu akipatwa na maradhi ya akili anaweza akawa na tatizo la wasiwasi. Kifupi, kwa kupatwa na maradhi ya akili, roho haitosalimika wala nafsi haitosalimika. Ana amradhu aqliya, maradhi ya kiakili. Na maradhi haya pia dawa zake ziko. Ama maradhi ya tatu ambayo maradhi ya akili, maradhi ya nafsi waweza ukatibiwa chemistry huko, lakini haya ya tatu huwezi ukatibiwa hospitalini, ni maradhi ya roho. Maradhi ya roho ni maradhi ambayo yamegawanyika sehemu kuu nne. Maradhi ya roho Ni maradhi ambayo yamegawanyika sehemu kuu nne. Sehemu yake ya mwanzo ni maradhi ya kijicho, evil. Sehemu yake ya pili ni maradhi ya hasadi. Sehemu yake ya tatu ni maradhi ya uchawi, na sehemu yake ya nne ni maradhi ya majini. Haya maradhi haya ni maradhi hatari kwa sababu hayatibiwi kila sehemu, tunaita maradhi ya giza. Lakini ni maradhi ya hatari kwa sababu hata wanaotibia bado mara nyingine wanajaribu, bado hawajawa wazuri, hawayapatii. Ni maradhi hatari kwa sababu mara nyingine, kwa sababu yenyewe ni maradhi ya giza, waweza ukajinasibisha na mtu aenda kukutibu, kumbe yeye mwenyewe mchawi akakuongezea. Unajua Ibilisi katika kupoteza watu mara nyingine anawafanya watu kuwa mawakala wake. Anamvaa binadamu, anatumia binadamu wenziwe katika kuwapoteza watu. Mara ngapi bwana mtu kaenda kwa mganga, shida yake biashara yake izidi kukua, mganga anamwambia wewe nyota yako kubwa itakiwa utibu. Sasa mimi nimefuatia mambo ya uganga, na akitoka pale miguu imejazwa ganzi, akitoka pale kashapigwa chale ya moyo, kalishwa nyama mbichi, anajikuta ana roho mbaya, naye anatamani kuroga, ameenda kuongezewa roho ya kichawi. Tara, eh? Lakini pia ni maradhi hatari kwa sababu leo hii pia mtu akijihisi anataka tu kupata kipato, huweka spika zake uwanjani na kuwapigia watu kelele, pengine na maji yake, na kufanyafanya vitu vini macho, watu hudondoka, upiga mbizi, watu wanatibiwa hapo. Wafanya maskhara. Mtu asoma rukia nzima na mtu bado hajawa sawa, mtu aje kusema tu haya basi ndio hivyo. Mtu asema kitu kimoja tu hata akijulikani eti ndo watu washapona. Ndio hivyo. Jamanini, jamani nyinyi, hasa nyinyi wanawake, Masihi Dajjali hayuko mbali. Pake Masihi Dajjali kwa njia hizi atapata wengi anti-Christian. Lakini kuna Dajjaluna 30 hapa, manabii wa uongo wengi. Mtu anaumwa vifafa, jini limemwingia, ukamtoe tu na mafuta tu kirahisi rahisi tu, na maji tu kirahisi rahisi tu. Na mtu akwambia nina makarama mimi, it's okay. Wanaojua huwa hawasemi, wanasemewa. Sawa eh? Wacha watu waseme ana makarama. Lakini Sharifu, Sharifa, Sharifu, Sharifa na majina makubwa mazito ya nini haya bwana? Haya, tajuana wenyewe huko huko. Lakini kwa kweli tiba hizi ni tiba lazima watu wazisomee, wazijue. Idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likiegemezewa kwa wake, subirini maharibiko. Subirini maharibiko. Subirini maharibiko. Sasa hivi vitu vyote nilivyokutajia hivi, hasadi, kijicho, uchawi, majini, vyote vina mikialat, vyote vina tahlilat, vyote vina vipimo vyote hivi. Kuna kipimo cha kumpima mtu ana hasadi ukamjua ukamshughulikia. Kuna kipimo ukamjua mtu huyu ana kijicho na ukamshughulikia. Kuna kipimo mtu ukamjua huyu ana sihiri, na hichi kipimo mimi naweza nikakijua na wewe unaweza ukakijua, si cha mzee fulani tu. Haya ni mambo yako vitabuni. Na kuna kipimo mtu akiwa na jini. Unajua maana ya jini? Al-ins wal jini. Sawa Sheikh Makiri, wewe unamiliki majini yako. Maana ya jini, jinniyati ni kitu ambacho kisichoonekana ila yaumi, ila qiyami saa. Annasu, unasu ni kitu ambacho tunakiona.
Kwa hiyo jini ni vitu ambavyo viko nyuma ya mgongo, havionekani hivi, sawa, lakini ni viumbe vina sifa zote za binadamu. Jini ana sifa ya malaika na jini ana sifa ya binadamu, bimaana anakula, anakunywa, sawa, na haonekani kama vile malaika. Sasa jini kuna baadhi ya mambo tunamdhihirisha, lakini si kwamba tumuone, haina maana hiyo. Mfano kipimo sasa hivi ili nikujue, majini wako aina mbili. Kuna majini wa kikafiri wale wasioabudu, na jamii kwa kweli ina elimu chache sana ya elimu ya majini. Jamii ina ufahamu tena, si jamii, mara nyingine hata shuyukhu, walimu, sawa, wana elimu chache ya kutosheleza kuhusiana na ishu ya mashetani, majini. Lakini si kwamba haimo, imo hii elimu, imo hii elimu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dhariyat anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawajaumbwa majini wala binadamu ila wapate kumwabudu Allah. Kwa hiyo majini pia, majini unajua kuna vitu, kuna jamad, jamadat, kuna vitu ambavyo min makhluqati llah havisikii, havioni, hivi vinaitwa vitu vya jamad, sawa eh? Maanake vitu hivyo ubao, ardhi, vitu vya jamad. Lakini kuna hayawanati, kuna wanyama. Miongoni mwa wanyama na majini pia, na majini pia. Na hawa majini ni viumbe ambao wanaendesha maisha yao, ila ukweli katika hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Jabir, majini wana walikuwepo kabla ya sisi kwa miaka 2000. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema kanatil jinni qabla al-insani bi alfi ama, walikuwepo majini kabla ya kuumbwa mwanadamu miaka 2000 iliyopita. Na hawa ndo wamesababisha kuitwa sisi khalifatullah. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Maana ya khalifa ni khalfu. Unaona wale waliokuja badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliitwa makhalifa. Kama khalifa anatawala sehemu ambaye mwingine alitawala. Sasa majini walishaishi hapa, ile kuondoka tukaja sisi ndio tukawa makhalifa. Ile kuja sisi ndio tukawa na sisi makhalifa. Sawa eh? Majini yao. Spana mkononi jamani. Sasa basi tuachane na historia ya majini. Lakini majini kwa sababu wamepewa amri ya kuabudu, kwa hiyo kuna wanaoabudu na kuna walioasi. Kwa hiyo majini wema wapo, isipokuwa sisi binadamu kwa sababu hatuna ufahamu wa majini. Kwa hiyo ukisikia kiumbe jini tu wewe unajua shetani, kitu kibaya. Jini anaweza akakusaidia katika jambo kwa sababu walimsaidia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam majini. Sheikhul Islamia Ibn Taymiyyah kuna kitabu chake kinaitwa Sarim al-Masrur fi Shatimi ar-Rasul. Katika safha 14 15 kuna jini mmoja anaitwa Kaini Mis'ar. Alishawahi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jini mwingine wa Kiyahudi anaitwa Samhaj akamwambia, ya Rasulullah, mimi inshallah nitamuua. Sisikika tu sauti katika mapango. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Basi akasema mimi nitamuua, hawezi kukutukana. Baada asema baada amakatha thalathatu ayyam, zilipopita siku tatu tulisikia maneno mengine Abdallah anasema radhiallahu ta'ala, majabalini zinasema nahnu qatalna Qaini Mis'ar bishatmi nabiyina alkirami. Vipi? Mashairi ya mashaitani ya majini. Tushamuua huyu. Sahaba alipouliza kulikoni, juzi tumesikia unasemwa, leo mbona unasifiwa? Asema baada ile juzi alikuja jini pale anaitwa Samhaj, akamwambia ya Rasulullah, tunakuheshimu sana na hatukubali sisi wewe utusiwe, sisi tutammaliza yule. Basi Mtume akamwambia samaitumuhu Abdullah, yule Samhaj nikambadilisha mimi jina nikamuita Abdallah. Saina Ali akasema jazahu Allahu khaira, Mbona maneno Sayyidina Ali akamwombea dua jini yule, Allah amlipe kheri. Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kamfuata Mtume sallam. Mtume anaenda kuzungumza na majini kuwasomea Qur'ani. Mtume alimcholea duara, waliteremka majini ya 12,000 wakasilimu kwa Mtume sallam, na wakaahidi risala wataifikisha kwa wenzi wao wakasilimu. Anasema idh sarafna ilaika nafara min aljinni, sio yasmauna, hawakusikia, yastamiuna alquran, yani walisikiliza. Kuna kusikia na kusikiliza. Lakini nimesikia sikia makelele, lakini kusikiliza nimeelewa ile somo, nimeelewa. Kwa hiyo yastamiuna alqur'ana falamma hadharuhu qalu ansitu, lakini falamma qudhiya, kivoisha kisomo cha Mtume, wallau ila qaumihim, kila mmoja akaenda kufikisha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo majini sawa jamani, siku hizo waliwekwa hapa ardhini kwa sababu majini wana kabila 2000, wengine wanasema 600,000. Wana kabila, wanao wa jamani, wananyonyesha, wanazaa, ila vyakula vyao vinyesi vikavu vya nyama na mifupa. Ndo Allah kaajalia hivyo. Vitu vizuri vizuri, chapati, andazi, hizi ni kwa ajili ya binadamu, kwa sababu binadamu kiongozi. So majini walipokuja kudhulumiana wakaanza kuuana, wana tabia ya kupigana, si wanyama bwana, pigana, vurugu, hata binadamu wanapigana. Fabatha Allahu ilaihim jundan minal malaika, Mwenyezi Mungu akateremsha kikosi cha askari cha malaika kwa ile vurugu ya kupigana wao kwa wao. Fataraduhum min jazailil bihar, wakawafukuzia huko baharini. Tena ikaelezwa kibarul jinni, yule mkubwa wao, wana rais wao, ana kiti chake katikati ya bahari ndo anakoishi. Kwa hiyo majini baharini. Tena ile kutimua timua, wakamkuta jini mmoja mdogo, sawa, hajashiriki vita, mwema. Unaona sasa, mwema, ismuhu Azazili, anaitwa Azazili. Walipokuja akamuona vipi wewe, ambia haya madhambi wanaoyafanya majini si sawa, makosa, wanauana. Kila saa wanamkuta anaswali. Jamani, jini huyo anaswali, anafunga, ardhi nzima yote, kila pahala kasujudu. Basi malaika akasema katika wale wa kupewa adhabu, huyu hastahiki adhabu tena, tuondoke naye mbinguni, kwa sababu tukimwacha anaweza akaambukizwa uasi, akikaa na hii mibaya, mijitu mibaya, mijini mibaya. Ndo wakamshika mkono wakaenda naye mbingu ya kwanza. Si unajua mambo ya kwenda mbinguni kama kwenda China au Marekani tena, sina yeye ufundi ukazidi. Alipofika mbingu ya kwanza, yale makeke ya ibada yakazidi, akaitwa Abide. Akaenda mbingu ya pili, makeke akazidisha, akaitwa Zahide. Akaenda mbingu ya tatu, akazidisha makeke. Basi kila mbingu akawa anapewa jina mpaka akafika wingu wa saba. Wanaenda kwa Mwenyezi Mungu katika arshi yake, malaika wamerudi na mgeni, na Mungu anapenda wema. Basi akapata uongozi kusimamia kutufu ile arshi ya Mungu, kwa sababu wao wakao, yeye akawa ana uwezo wa kuabudu zaidi kuliko wale malaika. Kama atazunguka mara 5,000, yeye ana uwezo mara 10,000 bila kuchoka, si mchezo. Lakini ndo asili yake jini, asili yake si malaika, jini, lakini anamwabudu Mungu kweli kweli. Sema kilichomwangusha ni vitu viwili, alikuwa na dharau na kiburi. Unajua mtu akipata cheo itakiwa awe makini sana. Hichi ndio kilimghuri. Mtu anaweza akawa mzuri lakini akaharibika kwa ile senti ilomtembelea, si unajua tena. La tusair khaddaka linnas, hivi kuna ugonjwa wa ngamia, kiuma anatembea hivi, yani usitembee, usipandishe mabega mbele za watu. Sasa huyu kapata heshima ile, akawa mimi tena na malaika mimi naabudu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu ndo akaanza kuwashauri, akawakusanya malaika Jibril, Israfil, Mikail, Israfil, wale wakubwa wakubwa, akiwemo na huyu Azazil. Yeye ni jini na jamani, nasema Mwenyezi Mungu akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Pale ardhini simeenda kuwatimua wale jamaa, lakini ardhi iko tupu, kumebakia tu nyoka, amebakia simba, amebakia mamba. Hivi vyote vinatakiwa control hivi, lazima apatikane mtu wa kuvicontrol hivi vitu. Director wake ni nani? Mimi nitaka niumbe khalifa kiongozi, nataka niumbe kiongozi. Halafu baada ya kusema nitaka nimlete mtawala, wala hawajaambiwa huyo kiongozi atakuwa na matirio gani. Umenielewa jamanini? Hawakuambiwa atakuwa ni mnyama, atakuwa jini, atakuwa, hawajui. Wao wakasema atajal fiha, manake hal tajal fiha, he, ushasahau yalopita. Atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka uweke tena atakayekuja kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, na akafanya sifaku dimaa, ataka kumwaga damu tena kama vita iliyotokea. Wa nini? Majini umewaumba wakakuabudu, wameanzisha mambo yao ya ajabu ajabu. Sasa wewe, sisi mbona tunakuabudu? Wanahanu, angalia, na sisi pamoja na huyu Azazi tuliokuwa naye, wanahanu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka, tunakutaja, tunakusabihi, tunakusifu. Dawabina fil ibada, sisi tunaogelea katika ibada. Tueleze, au sisi tumekuwa muqassarina fil ibada, tumekuwa na mapungufu katika ibada, tuongeze. Sasa wa nini tena yaje kuwa yale yale? Unajua Allah aliwaambia nini? Inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi nimekupeni tu ushauri lakini mimi najua msio yajua. Huyo mnampinga huyo, mnayemleta huyo, mgongoni mwake watatokea mitume, watatokea mashehe, watatokea mawalii, watatokea. Sasa wakasema hivi, liyakhluqa Allahu ma yasha, mwacheni Mungu aumbe anayemtaka, sikishaamua bwana hashauriki. Mfano hivi, lan yakuna khairun mithluna, tunasema hata huyo atakayeumbwa hawezi kuwa bora kuliko sisi. Sisi ndo tumetangulia bwana, ule kawivu tu. Sasa akatumwa Mikaili, nenda akalete ardhi. Huyo mtu anaumbwa na matope, ikali. Wakashangaa kwanza, huyo anayeumbwa anaumbwa kwa tini lazim, kwa udongo. Akaenda mpaka kwenye nchi, alipofika akaiambia ardhi, itini qit'atun min tin, hebu nipe kipande cha udongo. Cha nini? Akaumbwe khalifa. Ardhi ikasema, sitaki Mungu asiwe juu ya mgongo wangu, rudi huko huko, mimi sitoi tena, sitoi, nenda kaombe moto huko, mimi sitoi, kaombe mbingu. Akarudi sifrul yadaini, asema Allah umenituma, lakini ardhi ikasema, kama vile walivyopinga malaika asiumbwe huyo, basi na yenyewe ardhi imegoma, haitaki. Jibril nenda, mambo yale yale, ardhi imekausha. Israfil na wewe nenda. Akaenda mwamba Malakul Mauti, wengine tunamuita Israeli. Akafika asema uridu, naomba. Unaomba nini wewe? Kipande cha ardhi akaumbwe mtu. Akaambia we kifua mbele sana eh? Uoni wenzio wamekuja nimewarudisha, unataka Mungu aasiwe? Israeli akaiambia ardhi, na wewe pia uko kukataa kunipa kipande cha ardhi ni uasi, we mwenyewe unamwasi Mungu, nachukua kwa nguvu. Akachukua. Sasa hapa kuna mambo mawili. Anasema kwa sababu kachukua kwa nguvu, yenyewe imenata ikatingishika, ndo asili ya zile zilzala, tetemeko lile titi titi. Lakini anasema qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh. Hii hadithi ya Mtume tena sasa. Anasema binadamu aliumbwa kwa tin, tini lazim, sijui hama in masnu, hizi stage za udongo tofauti, kwa sababu alichukua hapa ardhi ikikunja niachie, anachukua kule mfinyanzi mwekundu, Basi kupitia hili ndio ikawa sababu sisi tukawa ashkali mutanawia, shakli mbalimbali, warefu, wafupi, wazungu, weupe, wakorofi, wastaarabu. Usishangae tumbo moja mtoto mmoja mkorofi mtukutu, sema huyu sijui kachukua wapi. Ndio hiyo ardhi hiyo. Yaani wewe ukijiona Mungu anashukuru Mungu. Shukuru Mungu. Au yu udongo wake hata ukiwa baili sana, yaani ndio udongo wako mbaya sana, ndio huo. Ndio huo. Sasa huu udongo akaambiwa, sasa wewe kwa sababu umeweza kuleta aumbwe huyu, basi pia wewe utatoa roho yake. Kwa hiyo pia akitutoa roho msikasirike sana. Anasema yule binadamu akaumbwa timthalan 40 sana, lilikuwa sanamu tu miaka 40, halina roho, halina chochote. Miaka 40 binadamu kaumbwa. Kaumbwa binadamu. Sasa malaika wakawa wanapita kuzunguka lile sanamu kuliangalia. Ili sanamu, huyu kiumbe wa vipi? Mbona hatujai kuona matirio haya? Make sisi tumeumbwa kwa nuru, majini wameumbwa kwa moto. Sasa huyu aliumbwa kwa udongo, tena udongo mkavu unatoa sauti. Udongo unatoa sauti. Ndio maana binadamu akitembea pekupeku afya yake inakuwa bora zaidi. Sababu ile asili yake. Si unaona hata vitu vingi sisi tunavyokula vinatoka kwenye udongo bwana. Ushai kuona hindi linatoka angani? Sasa kupitia hali hii ile wanazunguka zunguka kushangaa, wakawa wana wasiwasi. E bwana, huyu alivyokaa hata swali sana kuliko sisi. Basi wakiwa wanazunguka na yule Azazili yumo, akawa wanashangaa kile kiumbe. Wanasema katika kushikashika, kwa bahati mbaya lenye jini lile likashikashika, ai, mara likatoboa hapa kwa kitomvu tovu. Bwana bwana, kumbe hajakaza. Inoma hii, ujue inoma. Sasa alivyoona, alivyogusa, akawaambia nishazungumza na akili yangu, hata msipaniki kuhusiana na huyu kiumbe. Liannani raaituhu ajwafun lan yatamallak. Yani mimi nilivyopiga mahesabu yangu, huyu kiumbe ni dhaifu, hawezi kuona cha nyuma, hawezi kujimiliki. Malaika na majini wanajimiliki jamanini, eh? Wala huwezi kuingia kwa kichwa cha jini wewe hata siku moja. Yani ukisema yani dakika moja jini ashaenda Amerika, asharudi Tanzania, dakika moja tu. Majini wana pawa kubwa sana na ni wakubwa, na Allah kawapa pawa nyingi sana. Kwa hiyo anasema yule jini, mimi nimemwona huyu ni dhaifu, hawezi kujimiliki, nina uwezo mimi huyu kuingia mpaka kiungo chake cha uzazi, mpaka akilini mwake nikamshawishi ujinga tu, naweza. Na Mtume kashasema inna shaitan yajribu majra dam, shetani ana uwezo wa kupiga mbizi katika mishipa yetu. Na sometimes sasa ndio unaona nyama zako zinacheza, angalia huu msuli, angalia, angalia. Umeona? Saa nyingine unaona vitu kama mchanga kama ndo wao. Saa nyingine unaona vitu vinatembea tumboni ndo wao. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yadi ahadikum shaitan, mmoja wenu akifunga sala yake Allahu akbar, basi anakuja jini la kishetani linampuliza makalioni. Mara nyingine unaweza bwana, si msala au afu mimi ndo imamu, wanakaushaga tu basi tu. Lakini sasa hadatu amla, hapa udhunao au sina. Mtume akatusaidia asema fala yakhrujanna min as-sala, mtu akihisi hali hizi usiwache sala. Labda usikie harufu au sauti. Imamu Muslim akaongeza asema huyo ni shetani ndani ya nafsi, ongea kidogo kidogo, kadhabta kadhabta, muongo wewe, unanidanganya wewe, unasema hivyo unasema hivyo. Sasa huyu shetani akasema tena, alipokuwa dhaifu huyu kiumbe, kama tutapewa amri tumuheshimu, eti ndio kiongozi wetu, mimi nakwambieni mapema, la uasiyannahu, taukidi, mimi nitamuasi asubuhi na jioni. Lakini kama mimi nitaendelea kupewa cheo yeye awe chini yangu, mimi ndo mpanga ibada, la uhlikanahu, wallahi mimi huyu namwangamiza. Yani Ibilisi alionyesha hasadi na sisi na chuki mapema hata kabla mambo hayajaiva. Ndo pale Allah alipomalizia Inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, mimi najua mnaonidhihirishia malaika na mnaonifichia, akikusudia ile jeuri na hasadi ya Ibilisi. Na kweli mzee Adam siku hizo alivyopachikwa roho mbele yake akaletewa jamadati, vitu tofauti tofauti. Malaika akaambiwa ambiuni biasmai haulai. Malaika hawajui. Sasa nisikilizeni jamani, majini, jini wa miaka 100 akili zake ni sawasawa na binadamu wa miaka 5. Majini pamoja na yote haya akili zao ndogo sana. Yaani binadamu amewazidi mpaka malaika kila kitu. Si mnamwona Sayyidina Jibril ni mtukufu, lakini utukufu wake haujazidia Mtume sallallahu alaihi. Mtume yeye ni mtukufu kuliko Jibril kwa sababu Jibril anatumwa kwa Mtume. Kitu kimoja tu ndio kimemzidia Mtume utukufu. Unajua kitu gani? Dini. Yaani Mtume kaahidiwa akiacha dini heshima inaisha, anauliwa na Mungu. Wala utakawala alaina ba'd al-aqawil man la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'nahu min, hakuna nini wala nini. Yaani akiacha dini, akibadilisha tu, Mungu anamkata mshipa wa moyo. Na ndio mwenyewe alivyoulizwa, wewe na malaika bora nani? Ambia mimi bora. Wewe na Jibril bora nani? Mimi bora. So Jibril anatumwa kwangu. Haya, wewe na dini bora nani? Mtume kalia, sema dini bora kuliko mimi. Sasa kupitia dini nimeng'oka meno, kupitia dini kadha wa kadha. Sasa sisi miongoni mwa utukufu wetu tumepewa akili na elimu kubwa. Majini msiwaone hivi tu. Tena nikwambieni sasa, nyie binadamu hamna historia ya majini, lakini mnajua majini wanatuogopa kuliko sisi tunavyoogopa. Ukipita sehemu kwa hivyo kwa kimi mara nitokewe na mjini, si mpaka likutokee. Unaona mchezo kutokea ufikiri rahisi. Unaona haya malaika haya manywele kila mmoja anayo haya manywele nywele ndevu hizi. Haya mwingine ananyoa malaika, usitoe bwana. Yaani hizi ukitokea sehemu zinavuma, basi majini wote, hata yuko Tabata anaanza kukata mbuga. Bwana kifaa kinashuka huko. Na kwa taarifa, ukimgusa kwa vibaya anapoteza uhai. Na ndio maana sasa unakuta majini 100 wameingia kwenye kichwa cha mtu mmoja, wanagombania kutawala. Mara kuna jini Mwarabu, kuna jini la Kimasai. Si unamjua mtu akiamka na jini la Kimasai, siku hiyo uganga tu kavaa rubega. Akiingia jina la Kiarabu, siku hiyo usafi tu. Si mnaonaga watu wa majini. Alafu wale majini wenyewe wanafitinishana juu ya yule mgonjwa. Akipandisha, mwambie huyu cheketu ndo anayekutesa. Sisi hata ndo unamkuta mtu ana majini wazuri na ana majini wabaya. Swali, nyie majini mnamng'ang'ania huyu kiti mpaka mnapigana, wanapigana wenyewe. Umeona, mpaka mtu ana jini wa mapenzi, ana jini wa ukorofi. Basi yule jini anamwambia, mimi sipendi hata uteseke na kupenda kama nini, ila ikishakuja zamu ya yule mkorofi kama nini, kesho atakuja atakuumiza. Na kila siku mtu ana zamu mpya ya majini. Binadamu wengi jamanini, si kila jini akamwingie wake. We he. Ndio maana kisheria mtu akipatwa na majini takiwa alete istighfari kubwa sana, kwa sababu kuingiwa na jini ni issue, si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Kuna sehemu jini ukimgusa tu kashaangamia zamani. Na Mungu kawadhalilisha yale yanaonekana live.